Basi jitihada hizi katika zao lisiishie katika zao tu ile la korosho, lakini pia tujikite katika mazao mengine ya biashara ambayo tunaona kabisa kwamba yanaweza yakastawi kufuatana na hali ya hewa ya Kongwa kwa jinsi kama ilivyo. Sasa wito wangu pia kwamba pamoja na korosho, lakini tutizame ambavyo tunaweza tukajikita zaidi katika kilimo cha mkonge. Kwa mkoa wa Dodoma, ninyi Kongwa mna historia nzuri ya kwamba ninyi ni wakulima wa mkonge kwa sababu mko katika data zetu, kwa maana kwamba kwa mkoa wa Dodoma wilaya ambayo inalima mkonge ni Kongwa. Kwa hiyo tutumie fursa hii, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ambapo sasa tuendelee kutia msukumo kwa jinsi ambavyo tunaweza, kwa maana kwamba tuwe na mazao mengi ya biashara, kwa maana ya mazao mengine yatakuwa ni mazao mbadala. Tunajikita katika korosho, lakini nafasi itakapokuwa na ruhusu na ardhi yetu tuweze pia kujiwekea katika kujikita katika kilimo cha mkonge. Mkonge unakubali, na zaidi mtaliona ile zao la mkonge katika hali ya hewa ya ukame lenyewe linakubali. Kwa hiyo pia basi tutumie fursa hii kuwasihi wananchi wangu wa Kongwa kwamba pamoja na korosho, lakini tujikite pia katika kilimo cha mkonge.
Kwa maandalizi ya msimu wa korosho wa mwaka huu 2020-2021 ambao tunataka tuanze mwezi wa 10, wilaya ya Kongwa imeshaanza maandalizi ya msimu wa kilimo cha korosho kwa kuagiza mbegu bora ya korosho. Tumeshalipia jumla ya tani 2 kutoka Ari na Liendele na viriba kilo 600. Lengo la mwaka huu ni kuzalisha miche 240,000 ambayo itatosha kwa jumla ya ekari 8,000. Lakini pembejeo za korosho zimeshaagizwa mapema ili kurahisisha uzalishaji wa miche bora ya korosho.
Yako mazao ambayo ni ya chakula, lakini yako haya mazao mengine ambayo ni ya biashara. Tumeanza na ile la korosho, lakini umetupa ushauri mzuri wa ili zao la mkonge, lakini pia tuna karanga ambayo ndio wakati huo kihistoria tangu miaka ya 80 50 kwanza kule nyuma ndio yaliyosababisha hii wilaya ikaanzishwa kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo mazao yale asili lazima tunataka tuyapigie chapuo yaweze kwenda.
Tuna changamoto za ubora wa madawa. Kama unavyoona tumeshapulizia, mti umepulizwa kwa kufuata taratibu zote, lakini bado maua yananyauka. Kwa hiyo nafikiri kama serikali waangalie namna ya kuweza kulifanyia kazi ili iweze isituvunje moyo wakulima ambao tumejitolea kwa ajili, tumeitikia wito wa kupanda korosho, lakini sasa changamoto inakuja kwenye madawa. Lakini otherwise pia tuna changamoto zingine za changamoto zile zile ambazo ameweza kueleza mkurugenzi, changamoto za wafugaji. Wenyeji wa Kongwa kwa kweli, kwa wafugaji bado ni zao wanaliona kama sio kipaumbele kwao. Kwa hiyo kuna wakati mwingine wanapitisha mifugo.